Hakimu katika mahakama ya Nakuru Eunice Kenny na mlalamishi Edith Adhiambo wanauguza majeraha hospitalini baada ya mshtakiwa kuwadunga kwa bisibisi, kumradhi, almaarufu screwdriver kwa lugha ya Kiingereza, punde tu baada ya hukumu dhidi yake kusomwa. Michael Kuhura Njeri aliwashambulia hakimu na mlalamishi baada ya kupatikana na hatia ya kuhukumiwa miaka 3 gerezani. Mwanamume huyo alimdunga mlalamishi kwa bisibisi shingoni mara 6 kisha akamgeukia hakimu na kumdunga mara kadhaa mkononi. Maafisa wa usalama waliokuwa ndani ya mahakama waliokoa wawili hao ambao walipelekwa katika hospitali mara moja kupokea matibabu.
After 3 years imprisonment has been passed, akaruka kwa bench fulani hapo, akaenda akaanza kuchapa complainant. Complainant akakimbia side yenye madam wako, alafu after amefika huko akadunga madam kwa mkono na baadaye akaenda akadunga the complainant on the neck.
And during the separation to save the complainant, she rushed to the magistrate and she was able to stab the magistrate at her elbow, stabbed her about six times, and the magistrate was rescued.